Na mtazamaji, ni Oktoba 30 mwaka 2017. Karibu katika kipindi cha Mlimani Asubuhi. Mimi naitwa Silvano Kaela. Nipo hapa tayari kwa kujuza yale mambo mbalimbali ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo kupitia kipindi cha Mlimani Asubuhi. Na sasa ni wakati wa jahala, na kama ilivyoada siku ya Jumatatu huwa tunaangalia masuala ya usalama barabarani, na mgeni wangu ni Koplo Samuel Damila. Tutazungumzia matumizi sahihi na salama ya barabara kwa madereva. Tutaweza kufahamu mambo mengi kuhusiana na matumizi sahihi ni yapi. Lakini pia katika jahala sehemu ya pili nitakuwa na Francis Mugasa, yeye ni mdau wa masuala ya usafiri, amefanya tafiti kuhusiana na hali ya usafiri. Kwa hiyo tutaweza kufahamu kupitia tafiti hiyo kitu gani amekiona. Basi moja kwa moja tunikukaribisha katika jahala sehemu ya kwanza ambayo mgeni wangu ashafika studio na tayari kwa kuanza mazungumzo. Karibu sana afande.
Asante sana.
Tunazungumzia matumizi sahihi ya barabara kwa madereva. Matumizi sahihi ni yapi?
Tunapokuwa tunazungumzia swala la matumizi sahihi ya barabara kwa madereva, ni kile kitendo ambacho dereva wa chombo husika au dereva wa gari anakuwa anatumia barabara kwa mujibu wa sheria na taratibu ambazo zinamuongoza kule barabarani. Kwa sababu anaweza akawa anatumia ile barabara kwa kutumia busara zake, lakini ikawa si sahihi katika matumizi yaliyokuwa yamewekwa kwenye ile barabara husika kwa kipindi kile ambacho anatumia. Naam.
Kuna vitu viwili, kuna sahihi na salama. Hiyo tumezungumza ni sahihi.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Salama. Salama ni yapi? Matumizi salama.
Matumizi salama ni ile hali ya dereva mmoja au madereva wawili wanapokuwa wanatumia kipande cha barabara kwa wakati fulani, kwamba na muda ule anapotumia ile barabara manake asiweze kuleta madhara kwake na kwa watumiaji wengine wa barabara. Hiyo ndio matumizi salama.
Sheria lakini inasemaje kuhusu matumizi ya barabara?
Katika sheria ya usalama barabarani namba 30 ya mwaka 1973 ambayo ilifanyiwa marekebisho katika ile sura 168 lakini ya mwaka 2002 katika kile kifungu cha 50 kinaelekeza ni namna gani barabara inapaswa kutumika. Kwa mfano, kwa barabara za Tanzania tunatakiwa tupite upande wa kushoto, na wewe ambao unakuja mbele maanake utapita upande wa kushoto. Lakini kama kutakuwa na leni mbili zinapeleka na leni mbili zinarudisha, kwa ina maana magari haya yanakwenda upande mmoja yatapita katika upande wa kushoto kwa kutumia leni mbili, na yale ambayo yanakuja yatatumia leni mbili kwa upande wa kulia kwako. Ndio matumizi yanaelekeza namna hiyo.
Na maeneo gani yanaruhusu kupita gari lingine?
Kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani kuna namna mbili ambazo unaweza ukaipita gari la mbele yako. Kwa mfano, tukitumia hizi barabara ambazo zinakuwa na leni moja moja, leni moja inapeleka, leni nyingine inarudisha. Kwa hiyo sehemu ambayo kwenye michoro ya barabara inaelekeza kwamba unaweza ukalipita gari la mbele, maanake unaweza ukalipita katika ile leni ambayo inakuwa na mistari ya kuachana achana. Lakini katika maeneo ambayo unakuta ni mstari wa moja kwa moja, huwezi kulipita gari la mbele. Utaweza kulipita gari la mbele kama gari ambayo iko mbele yako pengine imeharibika katikati ya barabara, basi kwenye ule mstari ambao unakataza unaweza ukalipita gari la mbele, lakini kama ni salama. Lakini katika hizi barabara ambazo zinakuwa na leni mbili zinapeleka na leni mbili zinarudisha, unaweza ukalipita gari la mbele yako kwa kutumia upande wa kushoto kama gari ambalo liko upande wa kulia haliendi katika mwendo ambao unatakiwa, kwa sababu sheria inakuwa inaelekeza kwamba sote ambao tunakwenda katika uelekeo mmoja tutatumia katika leni ya kulia, katika leni ya kuendeshea. Lakini leni hii ya kushoto, hii leni ya kushoto itabaki kama driving lane, lakini leni ya kulia itakuwa ni overtaking lane.
Ni tofauti na vile ambavyo ipo katika vichwa vya watu kwamba utapita upande wa kulia kama unakwenda katika mwendo mkubwa na unakwenda moja kwa moja. Si sahihi. Utatumia leni ya kushoto muda wote na leni ya kulia utatumia katika kuovertake. Kwa leni ya kulia itabaki kama overtaking lane na leni ya kushoto itabaki kama leni ya kuendeshea. Kwa maana kwamba hawa wote madereva watatumia leni ya kushoto. Gari ambayo iko mbele yako uta overtake, halafu utarudi tena kushoto. Utamwacha huyu ambaye anakuja nyuma ambaye atakuwa speed, ataku overtake na atarudi kushoto. Kwa hiyo leni ya kulia itabaki iko wazi. Naam.
Baada ya dereva kupita eneo ambalo kulipita gari ambapo eneo anajua hili eneo anaruhusiwa, ni hatua gani sasa ambazo anatakiwa aendelee kuzichukua baada ya kulipita ile gari?
Ikumbuke kwamba katika matumizi ya barabara kwa madereva, anapokuwa dereva huyu anaendesha kile chombo chake cha moto, akumbuke kwamba kuna watumiaji wengine wa barabara. Kuna waenda kwa miguu, kuna waswaga wanyama, lakini pia kuna madereva wengine wanatumia ile barabara kuendesha vyombo vyao vya moto. Kwa hiyo akumbuke kwamba anapoendesha gari lake ajue kwamba ataweza kuwasaidia kwa matendo ambayo anayafanya watumiaji wengine wa barabara. Kwa mfano, anapofika katika maeneo ambayo yametengenezwa mahususi kwa ajili ya waenda kwa miguu, nikimaanisha zebra crossing, ni lazima aheshimu ile zebra crossing. Lakini pia anapofika kwenye makutano ya barabara, katika yale makutano ya barabara pengine yako na traffic light, taa za kuongozea magari, lazima aheshimu zile taa za kule barabarani. Lakini katika makutano hayo hayo ya barabara pengine ni cross junction, akakuta kwamba taa hazifanyi kazi. Kuna namna ambayo tumewafundisha hawa madereva katika vile vyuo ambavyo wanasoma kule. Manake itabidi atumie sheria ya roundabout. Na kwenye sheria ya roundabout ni lazima ampe kipaumbele dereva ambaye anakuja upande wake wa kulia. Wa kulia apite kwanza, alafu yeye baadaye ndo ataweza kwenda. Naam.
Mambo ya kuzingatia wakati unapitwa na gari. Inawezekana hapa tulikuwa tunamzungumzia dereva ambaye anatakiwa alipite gari.
Ni sahihi.
Yule anayepitwa anatakiwa achukue hatua gani?
Huyu dereva ambaye anataka kupitwa na gari hii ya nyuma, cha kwanza tuchukulie katika barabara ambayo inakuwa na leni mbili, sio laini mbili, leni mbili. Nikizungumzia lane namaanisha kwamba pale tairi zinapokuwa zinakanyaga, kwamba leni moja inakwenda, leni nyingine inarudi. Kwamba ni lazima sasa wewe ambao uko mbele unataka kupitwa utazame mbele kule kama ni salama, uweze kumruhusu huyu wa nyuma ili aweze kupita. Lakini pia kama unaona hii gari ya nyuma inataka kupita, usiweze jaribu kumzuia. Lakini pia usijaribu kuongeza mwendo na kumsababisha huyu wa nyuma aweze kupata madhara, pengine labda kule mbele kuna gari inakuja, na yeye akapima kabisa kwa spidi hii naweza nikamovertake huyu na nikawa niko salama. Lakini kwa madereva wengine ambao si waadilifu, unakuta dereva anataka kupitwa na gari nyingine, naye anaongeza mwendo kiasi kwamba wanafika sehemu sasa wanakwenda pamoja, kiasi kwamba hii gari ambayo inakuja mbele sasa inakuja kugongana uso kwa uso na hii gari ambayo ilikuwa inataka kumpita. Lakini pia kuna madereva wengine ambao wanakuwa si waungwana zaidi. Eneo ambalo unakuta kwamba si sahihi kwa ajili ya kuovertakiwa, kupitwa na gari ambalo linakuja nyuma yako. Huyu dereva mwenzako unaona kabisa tayari ameshakosea, basi weza kumsaidia. Kama kuna nafasi pembeni kidogo, unaweza ukalivuta gari lako pembeni kidogo ili kuepusha ajali. Huyu ambaye sasa alikuwa na haraka zaidi, ambao hataki kuheshimu taratibu zile za barabarani, aweze kupita ili asigongane na gari ya mbele. Lakini kama unapoona mwenzako amekosea, basi wewe hutaki kuweza kumsaidia kuepusha ile ajali. Tunachowataka madereva, kama dereva mwenzako amekosea, jaribu kumsaidia kwa ajili ya kuepusha ajali. Naam.
Ni ishara gani ambazo anatakiwa azitumie huyu mtu ambaye anapitwa ili aweze kumruhusu huyu mtu anayetaka kumpita au asimruhusu? Ishara gani zinatumika?
Kuna namna mbili ya ishara ambazo zinaweza zikatumika kule barabarani. Ishara ya kwanza ni ishara ya taa, lakini ishara nyingine ni ishara kwa kutumia viungo vya dereva ambayo anaendesha ile gari ambayo inataka kupitwa. Kwa mfano, gari yako ambayo unaendesha pengine labda taa hazifanyi kazi, au umejaribu kumuonyesha kwamba unakwenda upande wa kulia, ina maana umewasha indicator ya kwenda kulia.
Ukiwasha indicator ya kwenda kulia, maanake unampa ishara huyu dereva ambaye yuko nyuma yako kwamba asipite, either wewe unataka kwenda kulia au pengine kule mbele si salama. Sasa madereva wengine kwamba unamwashia indicator ya kwenda kulia, lakini yeye bado anahamia leni ya kulia kwamba anataka kupita. Ukiona kwamba hiyo haitoshi, hata toa ishara ya mkono kumwonyesha kwamba huko mbele sio salama, apunguze mwendo au asiweze kupita gari la mbele yake. Naam.
Umegusia matumizi ya viungo. Huwa naona mara nyingi sana madereva wengi wanazitumia kwenye barabara. Hizo sheria, masuala ya matumizi ya viungo ni zipo kisheria au?
Zipo kisheria. Ndio maana tunasema kwamba kuna traffic sign na traffic signal. Traffic sign ni zile alama ambazo zinakuwa ziko kule barabarani. Kwa mfano, kuna taa za kuongezea magari na kuna alama za michoro ambayo iko barabarani na kuna alama zingine zinakuwa zimesimikwa pembeni mwa barabara. Hizo ni sign. Lakini signal ni yale matendo ambayo yanakuwa yanafanywa na mwanadamu. Pengine labda anakuwa yuko katikati ya barabara, anaongoza magari, anaruhusu kwenye pande nne, lakini pia kuna maeneo ambayo anakuwa anatumia zile ishara kwa ajili ya kuongozea misafara. Inawezekana taa zikawa zinafanya kazi, lakini traffic police au afisa wa polisi anakuwa yuko pale anaongoza magari, na hiyo anafanya kwa mujibu wa sheria. Na sheria inaelekeza kwamba kama taa zinafanya kazi na askari yuko pale katikati, kwa kitu ambacho kinakuwa kinatakiwa kufuatwa kwa mujibu wa sheria ni zile ishara ambazo zinafanywa na afisa wa polisi. Taa inaweza kuwa ni nyekundu, lakini afisa wa polisi akakwambia pita. Maanake ile pita ndio inakuwa imesimama zaidi kuliko zile taa ambazo zimesimikwa pale barabarani. Naam.
Na mnapokaa barabarani katika kutimiza majukumu yenu, huwa mnakutana na madereva ambao hawajui matumizi sahihi ya barabara?
Hata mashuleni huko, kwenye shule za sekondari, kwenye vyuo, akili hazifanani hata kidogo. Inawezekana mwalimu akaja darasani kufundisha, akafundisha wanafunzi watano. Halafu baada ya kutoka hapo, mtu mwingine akija kuwauliza maswali, wale wanafunzi watano ambao wamefundishwa na mwalimu mmoja, kila mtu atakuwa na majibu ya kwake tofauti. Inawezekana watatu labda yakaelekeana kidogo, lakini hawa wawili wakawa wako nje kabisa ya ile mada ambayo imefundishwa. Kwa hiyo hata kule barabarani ni hivyo hivyo. Wale madereva, kila dereva yuko na kichwa chake, na ndio maana sisi kama jeshi la polisi huwa hatuachi kutoa elimu, lakini vile vile huwa hatuachi kuwaadhibu madereva ambao wanakwenda tofauti na hizi sheria na taratibu za barabara. Ingawaje tuna mamlaka ya kuonya, tuna mamlaka ya kuadhibu, tuna mamlaka ya kushtaki huyu mtu. Naam.
Na huyu ambaye asiyezingatia matumizi sahihi na salama, adhabu yake ikoje?
Kuna namna mbili ambazo tunaweza tukamtendea huyu mtu. Namna ya kwanza, kuna tozo la papo kwa papo ambayo tunaweza tukatumia mashine hizi za kielektroniki, lakini kwa wale madereva ambao wana driving license za Tanzania. Lakini pia tunaweza tukatumia kitabu cha notification. Vile vile mtu huyu anaweza akatengenezewa mashtaka akapelekwa mahakamani. Naam.
Labda afande, tumalizie tu mwishoni, kama una la kumalizia, wito wako sasa kwa wananchi, hasa hasa wale ambao wanatumia barabara kwenye masuala ya udereva. Nini neno lako sasa la mwisho kupitia kipindi hiki?
Kitu ambacho napenda kuwakumbusha hasa hawa ndugu zangu madereva, sisi tunaamini kabisa madereva wote ambao wako kule barabarani ambao wana driving license wana elimu ya kutosha kuhusiana na hii matumizi sahihi ya barabara. Sasa wale ambao wanakwenda tofauti na haya matumizi sahihi ya barabara wanakuwa wanatupa wakati mgumu, kwa sababu lengo letu ya kufanya yote haya ni katika kupunguza zile ajali na misongamano ambayo si ya lazima. Kwa hiyo kama madereva wenyewe wataweza kuheshimu hizi sheria na taratibu za barabarani, kwanza kuna zile ajali ambazo sio za lazima zitapungua sana. Lakini kwa miji ambayo ni mikubwa kama Dar es Salaam, kuna foleni ambayo si za lazima. Unakuta mtu pengine gari yake imepata breakdown, ni pancha tu, na ana spare tire, na ana vifaa vya kufungulia, lakini habadilishi, anataka mpaka mtu mwingine labda fundi atoke mbali aje amsaidie.
Yeah.
Au unakuta pengine labda gari yake pengine imeisha mafuta, au anaamua tu kuingia dukani na gari lake kuleka barabarani.
Naam. Naam.
Anaweza kusababisha usumbufu ambao ni mkubwa sana kwa watumiaji wengine wa barabara. Sasa kwa madereva kama hawa, mimi ningependa waache hizo tabia na wawe madereva ambao ni waadilifu na waheshimu hii kazi kama kazi zingine.
Naomba nikuulize kitu cha mwisho japokuwa nimekupa nafasi ya kutoa neno la mwisho. Kuna barabara ambazo zinakosa michoro ya barabarani kumwelekeza mtu hapa anatakiwa ampite mtu au asimpite mtu.
Hata kama hakuna michoro kule barabarani, namna barabara ilivyokuwa imedizainiwa kwamba inakuwa inaonyesha kabisa kwamba katika eneo hili unaweza ukaovertake au eneo hili hauwezi kuovertake.
Yeah. Naam.
Tuchukulie mfano, katika maeneo pengine labda kunakuwa na kona kali, au katika makutano ya barabara au kwenye T-junction unakwenda kuovertake, unategemea nini?
Naam.
Sidhani kama kule shuleni wamefundishwa namna hiyo. Mbali na ile michoro na alama ambazo ziko kule barabarani, lakini kuna elimu ambayo tayari wameshaipata kule barabarani, inakuwa inaelekeza ni namna gani unaweza ukalitumia gari lako kule barabarani. Kwa hiyo haijalishi kuna michoro, kuna alama au hakuna alama. Elimu ya matumizi sahihi ya barabara tayari mama madereva wanayo.
Nashukuru sana Koplo kwa elimu hiyo ya matumizi sahihi na salama ya barabara kwa madereva. Mtazamaji, ni Koplo Samuel Rudamila, nilikuwa naye hapa kuzungumzia matumizi sahihi na salama ya barabara kwa madereva, na tunafanya haya kutokana na umuhimu wake, tukiwa tunaamini kwamba bado tunaendelea na mapambano ya kupunguza ajali za barabarani ambazo zinasababisha vifo, zinasababisha ulemavu na watu wengi wanakosa kutimiza ndoto zao kupitia ajali za barabarani. Naitwa Silvano Kaela, ni kupeleke studio kwa matangazo mafupi. Nitarejea hapa nikiwa na Francis Mugasa ambaye naye ni mdau pia masuala ya usafiri. Masuala ya usafiri amefanya tafiti kuhusu matumizi sahihi ya barabara. Kwa hiyo naye atakuwa na kitu chake cha kuzungumza kupitia kipindi hiki. Asante, na sasa ni mwisho wa Jahala sehemu ya kwanza. Na mtazamaji, ni Jahala sehemu ya pili. Karibu, na nilikuahidi kwamba nitakuwa na Francis Mugasa ambaye amefanya tafiti kuhusu masuala ya usafiri. Tafiti hiyo ilianzia Dar es Salaam mpaka Njombe. Kwa hiyo kikubwa tunataka tufahamu katika tafiti hiyo kitu gani ambacho ameangalia, na katika kutimiza ahadi za kipindi hiki tayari ashafika studio kwa ajili ya mazungumzo. Karibu sana Francis.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji pamoja na uongozi wa kituo cha Mlimani TV, na mmekuwa mkitupa fursa hii kama kauli mbiu yenu inavyosema, elimu kwanza.
Naam. Naam, naam. Yeah.
Sisi katika taasisi yetu tunaamini kwamba elimu ndio itakuja kuleta mafanikio makubwa na kufikia yale madhumuni tunayokuwa tunayatarajia. Kwanza nianze kutoa pole kwa hili jambo lililojitokeza siku mbili hizi baada ya hii mvua.
Naam, naam. Yeah.
Magari yalilazimika kuzunguka. Sisi wataalamu wa usafiri tunajua ukimuongezea mtu hatua moja umeshamuongezea gharama na umeshampotezea muda.
Yeah.
Kuna watu wengine wamepoteza uhai.
Mm.
Niwapongeze viongozi wetu wa kiserikali, Mheshimiwa Ally Hapi, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, kwa kuwafariji hawa wahanga.
Mm.
Pia Mheshimiwa Sophia Mjema, mkuu wa wilaya ya Ilala, na pia alinifurahisha zaidi kwenye tukio lilitokea, kuna wananchi walipigwa kule Ukonga, amelisimamia na limeweza kutekelezwa, haki sheria zinafanyika.
Yeah.
Na pia Mama Happiness Seneda, mkuu wa wilaya ya Kisarawe, naye amewafariji na ni sehemu, unajua ndio tunakopakana pale mpakani, daraja lilipokuwa limetokea hitilafu, ameweza kuonyesha kuwajali sana wananchi.
Yeah.
Na mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Haki za Wasafiri Tanzania naungana na hao waliopoteza ndugu, Watu waliopata usumbufu na hasara kwa namna moja ama nyingine kwenye hili jambo lililojitokeza.
Yeah. Mm.
Na kabla sijaenda kwenye utafiti nitazungumza pia, mimi ni mtaalamu wa masuala ya uzalishaji wa umeme, ni professional, mimi ni mhandisi.
Mm. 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 Hayo tutayazungumza tu hayo, wala usijali.
Kwa nini Tanzania ikinyesha mvua kunakuwa kuna foleni?
Yeah. Yeah.
Kwa nini Tanzania ikinyesha mvua umeme unakatika?
Mm.
Kwa hiyo haya yote ni mengine ni mambo ya tabia tu, kwa sababu sasa hivi sheria zimewekwa kwamba usiingilie vyanzo vya maji, kuna umbali unapaswa kuweka.
Mm. Yeah.
Usiingilie hifadhi ya barabara, kuna umbali unapaswa kuwekwa. Usiingilie hifadhi za bandari au reli, kuna umbali. Sasa mamlaka zile zenye hayo maeneo zinatakiwa zifanyie usafi yale maeneo. Kuwabomolea watu nyumba au kuwaambia waondoke kwenye eneo lile alafu likabaki namna lilivyo, ndio yanakuja kutokea haya. Watu wanakuwa wanatupa taka, vinafanyika vitu visivyo rasmi. Kuna watu wanakesha kuomba mvua, na mimi na takwimu, kuna nchi zinapata mvua nyingi kuliko hii sisi tuliyoipata jana, lakini maisha yao yanakuwa yanaendelea. Kwa hiyo mbali na hayo, zamani nilivyokuwa mdogo, kabla ya TANROADS kulikuwa kuna agency nyingine. Yaani unaona kabisa barabara kuna watu wanafyeka. Rafiki yangu alikuwa akiongea hapa, afande atakuwa ni shahidi. Yaani barabara sasa hivi ukipita pale Mikumi, unataka kwenda Msimba, unataka kwenda Iyovu, yaani unakuwa unaona hapa na hapa tu na kuna kona. Mimi ni dereva, kuna wakati mwingine unafundishwa unapokuwa una gari kubwa, unapotaka ukata kona, huwezi ukatembea kwenye ile leni, unakwenda kama unachezesha game. Lazima lile gari likubwa litaibia, alafu baadaye linaenda linakaa sawa. Kwa hiyo tuombe agency kwa haraka sana zianze kumaintain yale maeneo yao.
Nakaa sawa. Yeah.
Yaani kama ni Sumatra, kama ni TANROADS, waanze kufyeka. Tunaonaga pembeni huku panafyekwa.
Mm.
Tunaona sasa hivi huwezi ukaona hata kuziba kiraka mpaka mzungu.
Mm.
Hivi ni vitu ambavyo vinafanya kwa hiyo nchi yetu tutachelewa sana kufikia yale mafanikio.
Mm.
Hii ni moja tu, nimeanza kama kwenye salamu ya utangulizi, kwa nini mvua ya juzi, athari hii iliyokuwa imejitokeza.
Mm. Naam.
Kwa hiyo mifereji hii inayokuwa inajengwa inatakiwa kufanyiwa usafi.
Yeah.
Takataka zisitupwe mle, itolewe, iwe inaangaliwa kila siku. Kwa sababu kama hawa ni TANROADS wanajenga barabara, wanategemea nani aweze kuiangalia barabara?
Yeah.
Waache tu kuweka ma-X na kubomolea watu nyumba kwa spidi kubwa, wakati barabara ile yenyewe hawafanyi management. Mimi nimetoka Mikumi nimekwenda mpaka Kilombero. Barabara kule kuna viwanda, barabara ni nyembamba sana ndugu mtangazaji.
Mm.
Yaani hata kama ukiwa umesomea kuendesha gari kiasi gani, mazingira ya kupata ajali ni makubwa. Alafu wametengeneza daraja ni jembamba kuliko upana wa barabara. Watu wa Kilombero wanafahamu hivi vitu. Sasa sijui ilikuwa ni kubana matumizi, sijui ilikuwa ni teknolojia ya zamani. Ina maana sasa hivi kama umepakia kitu kwenye pikipiki, unapishana na gari pale, unagongwa wewe mtumiaji mwingine wa barabara.
Umetaja ndo njia yangu ya kuelekea nyumbani. Kwa hiyo naifahamu vizuri.
Unaifahamu, na kuna madaraja mengi sana kutokana na ule mto.
Yeah. Yeah.
Basi nirudi sasa kwenye mada yetu kuu ile nilitanguliza pole kwa kuonyesha kwamba tunajali watu na tunataka nchi yetu iwe na mafanikio, watu wakae kwa kufuata sheria.
Kwenye yeah. Yeah.
Kwa hiyo baada ya watu kupisha barabara, tunataka kuona shughuli zikifanyika pale kuhakikisha mazingira yawe safi.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni kwenye reli wamenisikia, kwenye barabara wamenisikia, na kwenye bandari wamenisikia.
Yeah. Yeah.
Tuunge mkono juhudi za Mheshimiwa Rais.
Naam.
Mimi kwa nini niliamua kwenda Njombe kutoka Dar es Salaam na sikwenda labda kutembea au kufanya tu shughuli nyingine yoyote ya kutuliza akili baada ya kuona kwamba Mungu amenilinda mpaka nakaribia kumaliza mwaka?
Mm. Yeah. Mm.
Kulikuwa kuna wiki anaenda kwa usalama.
Mm.
Wiki ile anaenda kwa usalama ina madhumuni mazuri na inatupa dira ya takwimu za ajali zilizotokea mwaka jana mpaka tunafunga mwaka huu, tunategemea matokeo mengine mazuri zaidi kwenye kipindi tunachokwenda.
Yeah.
Sisi hatukwenda Kilimanjaro kwa sababu taasisi na wenzetu waliotuwakilisha kwenda Kilimanjaro walikuwa wanatosha.
Mm.
Sisi tukasema tuangalie yale yanayoelekezwa Kilimanjaro huku yatatumikaje.
Naam.
Mimi pamoja na wenzangu tukaamua kusema kwamba tuangalie changamoto za usafiri usiku kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 1 asubuhi.
Naam. Yeah.
Tukawa tumetembea hizo kilomita 1050, yani kutoka Dar es Salaam mpaka kwenda Njombe.
Yeah. Ndio.
Sasa nilichokiona mimi kwa kweli, usiku ni usiku tofauti na mchana. Uwezo wa kibinadamu wa kuona unakuwa si mkubwa, na kuna vyombo mbalimbali vinaendelea kutoa huduma usiku.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo unakuta kuna gari limepata tatizo, alama zake ni hafifu, Yaani labda waliweka, unajua sasa hivi tunatumia hizi local materials, hizi za kienyeji.
Naam.
Mtu amekata tawi la mti ameweka, labda gari limepita pale imepuliza imepuliza, au jua limedhani, baadaye ikaja ikawa imeondoka. Kwa hiyo pia ni hatarishi kwa mtumiaji mwingine wa barabara, na wanaoathirika zaidi ni hawa wanaoendesha yale magari ya transit, hizi IT.
Mm.
Nimehesabu nimekuta ajali za IT 6.
Mm.
Yaani gari la mtu amelinunua kutoka nchi nyingine, kwa sababu wao hawana bandari, limeshuka hapa, linakuwa bado liko kama liko kwenye kusafirishwa mpaka lifike kule. Na hii inaweza ikatuletea matatizo kama madereva wetu wa hapa wanaopeleka magari ya watu yanafika kwenye madhara hayo.
Naam.
Pia mimi ni mtaalamu wa masuala ya bima.
Naam.
Kwa hiyo tujaribu sana kuangalia hawa watu wanaoendesha haya magari, ikiwezekana wasiendeshe usiku.
Mm.
Kwa nini wanaendesha usiku? Na kwa nini wanapata ajali nyingi kiasi hicho? Haya ni maswali ya sisi kama tuko kwenye sekta ya usafiri tunapaswa kujiuliza. Are they competent drivers?
Mm.
Wanakimbilia nini? Kwa sababu hivi vitu nimeona kwa macho kabisa. Pia kuna misongamano mikubwa sana kwenye mizani.
Yeah.
Nikianza na huu mzani uliokuwa hapa mbele hapa Kibaha, uliokuwa Kibaha umehamishwa sasa, umehamishwa pale mbele. Kuna msongamano mkubwa sana. Tunakuja kutoka hapa tunakuta kuna mzani mwingine huko Mikese, una msongamano mkubwa.
Naam.
Kuna mzani mwingine huko Mikumi. Wale watoa huduma askari wa pale Mikumi wanatakiwa wapate maelekezo ya ziada, kwa sababu kama gari zinaingia kupimwa ni swala la kisheria, lakini gari kuingia kupimwa haimaanishi kwamba shughuli nyingine za barabara zifungwe. Yaani tumepita kwa shida na inaweza ikasababika ikatokea ajali haina msingi kabisa kutokana na mtu anayeongoza magari.
Naam.
Yaani tumefika pale tunapoteza muda kabisa. Gari zinatakiwa ziingie zipime, gari zinatakiwa zipime, barabara inapaswa kubaki wazi. Na changamoto hiyo Chalinze hapa Mikese haipo, wala huu mzani wa Vigwaza haipo, wala mzani ule ambao uko pale baada ya Ipogolo ukitaka kupandisha kama unataka kwenda Ifunda kuna mzani pale. Changamoto hiyo haipo. Changamoto hiyo tumekuja kuikuta tena ipo katika mzani wa Makambako. Sasa hawa watoa huduma na hawa wasimamiaji wa sheria wanapaswa kutambua haya. Si dharura kwamba gari kuingia kwenye mzani kupimwa, ni sheria na ni utaratibu. Kwa hiyo utaratibu ule usije ukaleta usumbufu katika maeneo mengine. Hilo ni jambo moja. Jambo jingine la pili, kuna maegesho ya haya magari makubwa.
Yeah.
Haya magari makubwa nikianza kutaja vituo ambako magari yanaegeshwa kipindi kitakwisha.
Mm.
Itoshe tu kusema kwamba kwenye maeneo ambayo magari makubwa yanaegeshwa, ukiangalia Chalinze, ukiangalia Mdaula, ukiangalia Kingolwira, ukija kuangalia Ruaha Mbuyuni, unaona, ukija kuangalia unataka kwenda mpaka pale Ifunda tena yanakuwepo, ukija kuangalia Mafinga, ukija kuangalia Nyororo, ukija kuangalia mpaka huko Makambako. Kwa hiyo mtu kama wewe ni unadili na masuala ya usalama barabarani, unajua tu kabisa kuna eneo fulani huwa inatokea yale magari yanapaswa kuwepo. Sasa miundombinu si rafiki. Kwa hiyo hao wenzetu wanaotengeneza barabara wanatakiwa wakafanye tena redesigning, kuangalia kwamba basi kama magari, sisi tulikaa Mikumi pale na tulikuwa tunakunywa chai usiku. Yaani kuna jamaa amepaki gari lake pale vizuri, lakini sisi huko ameshatu block. Kumtafuta pale tunaenda mpaka ubavuni, tunasoma pale anwani ya mmiliki, tunakutana na PO Box. Tukahangaika sana. Bahati nzuri akawa muungwana, akaja akalisogeza lile. Yeye alishajua kwamba yale likishatulia pale ile saa 4 usiku linakuja kuondoka pale saa 11.
Mm.
Sasa sisi wengine hatukuwa kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo tunaomba maeneo kama yale yawe ni maeneo rasmi, kuwe kuna taa, kuwe kuna vyoo na mabafu, kuwe hata kama wanaweza wakachangia kulipia kwa shilingi 1000 2000, inaweza pia ikaingiza pato pia, na hata wao vyombo vyao vinakuwa kwenye mazingira salama.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tujaribu kuangalia hizi mamlaka za usafiri ziweze pia kwa kuboresha ile miundombinu. Hiyo ni eneo la pili au la tatu.
Yeah.
Jambo lingine, tumekuta gari linawaka moto mbuga ya wanyama pale Mikumi.
Mm.
Gari linawaka moto kubwa kabisa la mizigo. Sasa ndugu mtangazaji, hebu wewe tujiulize, zimamoto inakaa wapi? Kwa sababu pale Mikumi manake ni mkoa wa Morogoro.
Mm.
Kukuta mkoa wa Iringa ni bado, kwa sababu kutoka Morogoro kwenda mpaka Iringa ni kilomita 501.
Naam.
Yaani mkoa kwa mkoa.
Oh.
Sasa gari likiwa linawaka moto pale Mikumi Mbugani, huduma ya haraka itatoka wapi?
Morogoro.
Inabidi itoka Morogoro. Unajua kutoka pale Morogoro mjini mpaka Mikumi Mbugani ni kilomita ngapi?
Hapo tusaidie, maana nyinyi ndio wadau wenyewe mnaozunguka barabarani.
Umeona? Kwa hiyo pale unazungumzia zaidi ya kilomita 289, karibu kilomita 300. Sasa tukasema anyway, hiyo tunazungumzia moto, lakini simaanishi hiyo. Kuna gari ndogo lilikuja, badala ya kukuta pale kuna moto ikashindwa kumiliki, ikaenda ikaenda ikaanguka. Kwa hiyo tukawa tuna kazi mbili, kusaidia kuzima na kuwasaidia wale majeruhi kwenye lile gari. Pale majeruhi tunampeleka wapi? Na tunampeleka kwa chombo gani? Kuna muungwana gani? Mimi kama nimeweza kuhangaika kutafuta bajeti ya kufanya utafiti huu, ningeenda Sumatra kuomba gari na mafuta ningepewa? Ningeenda trafiki makao makuu kuomba gari na mafuta ningepewa? Ningeenda fire na zimamoto kuomba gari na mafuta ningepewa? Ningeenda TANROADS kuomba gari na mafuta ningepewa? Ningeenda taasisi gani? Kwa hiyo sisi kama taasisi huru ya kiraia ambako serikali iliona, kama unavyoona kuna shule binafsi, kama unavyoona kuna hospitali binafsi, yaani serikali ilitambua umuhimu wetu, ndio maana tupo na tunayatekeleza haya.
Naam.
Lakini kuna gepu kubwa sana la kutokupeana ushirikiano, na vitu hivi sisi tunavifanya kwa sababu hawa majeruhi hawa wanaitia serikali gharama, kwa sababu gharama ya kumtibu mtu aliyevunjika kiuno sio sawa na gharama ya kumtibu mtu mwenye malaria.
Yeah.
Na takwimu zinaonyesha, sio takwimu za taasisi yangu mimi, hizi ni takwimu za Shirika la Afya Duniani za mwezi wa 5 mwaka 2017.
Yeah.
Zinasema watu 1,200,000 wanakufa kila mwaka kwa ajili ya ajali. Na katika watu 1,200,000, watu wenye umri kati ya miaka 15 na 29 ndio wengi. Sasa hapa tunazungumzia ndio nguvu kazi yenyewe ya taifa.
Yeah.
Tukija kutoka hapo, 90% ya ajali hizo au na watu wanaofariki na wanatoka kwenye nchi zinazoendelea, na sisi Tanzania tukiwemo.
Naam.
Alafu 54% ndio zina idadi ya magari duniani. Sijui magari duniani yako mangapi, lakini hawa watu wa Shirika la Afya Duniani wanasema kwamba 54% ndizo hizi nchi ambazo zinaendelea, yaani nchi ambazo hazina uchumi mkubwa.
Yeah.
Kwa hiyo it means kwamba tuna magari machache lakini tuna ajali nyingi kuliko hizo nchi ambazo zina uchumi mkubwa. Kwa hiyo hapa yako mambo ya pamoja na mambo ya msingi ya kuangalia kwamba hizi ajali tutaziondoa kwa namna gani.
Yeah.
Tuongeze faini, tuongeze madarasa kuwapa elimu mara kwa mara. Nyinyi watu wa habari mwe mnatupa vipindi kama hivi, tunafika kujadili kuona tunafanyaje.
Yeah. Yeah.
Na kama ambavyo mimi mawazo yangu sasa, siwezi kuwa nakuja kwenye kipindi ice imetumbukia ziwani, siwezi kuwa nakuja kwenye kipindi treni imegongana na basi. Sisi hivi vitu vinapaswa viwe kila siku.
Yeah.
Kama tunavyoona serikali imeweka sijui askari kwa ajili ya kuangalia wanyamapori. Tumeona kuna tume ya kudhibiti madawa ya kulevya. Tumeona kuna tume ya kudhibiti ukimwi. Kwa takwimu nilizozisoma za Shirika la Afya Duniani hizi hapa, hazijataja kama ukimwi una athari zaidi wala malaria wala kuathirika kwa wanyamapori.
Yeah.
Lakini binadamu ambao ndio nguvu kazi ndio waliotajwa humu kwenye hii takwimu. Sasa tunakosaje kuwa na chombo kiweze kusaidia kuweza kuzuia hizi ajali? Nimekuuliza swali lile pale na jaribu kuendelea ili uweze kunipatia jibu. Majeruhi labda pale kavunjika mkono, damu inamtoka, kituo cha polisi pale hakuna. Hata tukisema si tuanze kuhangaika, tunaanzaje kumsaidia mtu kama yule aweze kwanza tunusuru maisha yake, alafu kama ana leseni au gari la wizi na mambo mengine afate baadaye. Wewe ungeshauri tufanyeje, ndugu mtangazaji?
Hilo ni vyema ukaendelea kutoa jibu kwa sababu
Unaona, kwa sababu tunavyotaka sisi au katika ushauri wetu, katika highways zote, katika hizi highways kikubwa kinachopaswa pale, kunatakiwa kuwe na zahanati ya dharura, kunapaswa kuwe na kikosi cha polisi cha dharura, kunapaswa kuwe na jeshi la zimamoto na uokoaji la dharura, yaani na vitu vingine vyovyote kabisa. Kama mimi nimeweza kuendesha gari kuanzia saa 1 mpaka nafika saa 1, hakuna askari ananiambia habari ya saizi, nipe nione leseni yako, nione kadi ya gari. Ina maana lile gari kama ningekuwa nimeiba, sasa hivi ningekuwa nimeshavuka mpaka.
Naam.
Kama ningekuwa na mizigo na vitu vingine hatarishi mle, tayari vingekuwa vimeshafika sehemu nyingine. Kwa hiyo usafiri huu tunaozungumzia hapa hauhusu Simba na Yanga. Na sisi kama tunavyowaambia watu, viongozi wa dini, mashirika, taasisi, viongozi wa kiserikali, tunachokifanya sisi tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba usafiri uweze kuchangia pato la taifa. Hapa anatumiwa message, mwendo kasi imechelewa kufika Kimara. Siku na wanafunzi wanaenda kuanza mtihani wa form 4. Mtihani ni kama mahakama, unaanza kwa muda. Sasa mimi kama mwenyekiti sina hata Corolla, sina hata baskeli, nitawasaidiaje? Mwendo kasi pale najaribu kuwatumia message kuambia, na mwendo kasi wamechukua mabasi yote wameyaweka pale Jangwani. Wao kama ni wataalamu wanajua Jangwani pale ni mkondo wa bahari. Lakini kwa nini magari yote, ina maana nchi nzima hizi benki hela, yani kusiwe kuna benki, yani watu zikae benki kuu. Kwa hiyo benki kuu ikipata matatizo, yani kusiwe kuna chochote kinachofanyika. Ndivyo inavyokuwa hivyo kweli. Ndugu mtangazaji, wewe jaribu tu kufikiri unapokuwa na mtoa huduma kama huyu, anakwambia magari yameshindwa kutoka, kuna mvua. Sasa ina maana haya madaladala mengine mabovu bovu haya ya miaka nenda rudi ni imara zaidi kuliko mwendo kasi, na hayajatengenezewa barabara wala hayana kipaumbele chochote. Kwa hiyo tumshauri mmiliki wa mwendo kasi aangalie zile pointi, kama ni makao makuu iko pale, iweze kuwa na yenyewe pia ni feeder, yani achote mabasi mengine, aweze kusema kama starting point iko ya Mbezi, atafute yadi mengine yawe yanalala Mbezi, yanaanzia Mbezi au Kimara. Ajaribu kuangalia Moroko huko kwingineko Moroko, kwa sababu kutoka pale pia ni jirani, apewe na eneo, sio atafute labda kwa kununua. Serikali iweze kumsaidia eneo pale Oysterbay Polisi kuna yadi kubwa, anaweza akaweka magari 10, 12, hawezi ayaweke pale yawe starting point. Watu wanahangaika, mkiitwa mahakamani ukichelewa ni tatizo, ukiitwa polisi ukichelewa ni tatizo, ukimpelekea mgonjwa chakula amelazwa ni tatizo. Kwa hiyo tujaribu kuangalia maana ya huu usafiri. Watu hawasafiri kama watalii, watu wanasafiri wana majukumu ambayo hawawezi kukwepa. Sasa hivi ajali zinazidi kuongezeka. Tunafanyaje sisi kama watu wa tasnia ya usafiri kuweza kuwasaidia hawa watu? Tusiangalie tu kwamba dereva hizi faini na makosa yote haya yanaenda kwa dereva aliyetengeneza barabara, anayeongoza magari, anayesimamia. Nilifanya ile ya mwezi wa 8, mwezi wa 6 ile nikaenda nikarudi.
Naikumbuka hiyo.
Namshukuru afande IGP, kuna mabadiliko yamefanyika, na hata Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto kuna mabadiliko. Yaani unapanda basi kuanzia Ubungo unafika mpaka Geita, mikoa 8, hakuna mtu anaangalia tiketi, hakuna mtu ana confirm nauli, hakuna mtu anaangalia umefunga mkanda, hakuna mtu anaangalia kuna dereva wa akiba. Yaani unajiona sasa tunamdanganya nani? Kwa sababu inafika wakati hawa watu wanaoumia ni serikali inaingia hasara. Pato la taifa GDP, ile GDP 3% yote inakwenda kwenye matibabu kuwatibu hawa watu. Na sasa hivi sisi kama Umoja wa Haki za Wasafiri Tanzania tunaiomba serikali, mimi nikipata tatizo kwenye gari ambalo limeingia nchini kwa kudhibitiwa na serikali, dereva amethibitishwa na serikali, barabara imejengwa na kufunguliwa na viongozi wa serikali, mapato na usimamizi wote unakwenda. Nikipata tatizo mle, mimi inabidi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania initibu, nipate tiba, kwa sababu sikuenda mimi kwenye gari ili nikapate ajali. Na sasa hivi nikisema nikuelezee zile checklist, wewe utawezaje kupata fidia? Mjomba, nikianza kuzisoma sasa hivi, ndugu mtangazaji, utakata tamaa. Unaweza kusema aliyetengeneza ule utaratibu si Mtanzania. Kwa sababu mimi naweza nikawa nimevunjika mguu, ninaambiwa kwamba lete tiketi.
Naam.
Tiketi itapona. Na hata sasa hivi wewe tukitoka hapa twende pale makumbusho, hapa si ndio Dar es Salaam, hapa si ndio makao makuu. Pamoja na kwamba makao makuu inahamia Dodoma, lakini bado vyombo vingi vya usimamizi si viko hapa. Tiketi hazitolewi. Sasa inakuwaje huko Uchindile? Inakuwaje huko Nanjilinji? Inakuwaje huko Kibondo? Kama Dar es Salaam hali ni hii. Kwa hiyo hivi vitu, ndugu mtangazaji, tunapaswa tusaidiane.
Francis, kabla hujaendelea, tunaamini kwenye tafiti unatakiwa uwe na kitu kimoja ambacho unakiangalia ili uweze kukitolea suluhisho.
Ndio. Ndio.
Umezungumza vitu vingi sana, changamoto ambazo umeziona barabarani, gari ilikuwa inawaka, umeona hiyo kitu, watu wanapaki vibaya, hakuna askari ambao wanaulizia, pengine una kitu hiki, una kitu hiki kwa dereva.
Tafiti yako ililenga nini hasa?
Tafiti yangu mimi ililenga kuunga mkono wiki ya nenda kwa usalama barabarani Tanzania.
Kwa kuangalia kitu gani hasa kwenye masuala ya usalama?
Sasa kwa sababu kama tunasema nenda kwa usalama, sasa kwenda kwa usalama mimi sina mamlaka ya kusimamisha gari, sina mamlaka ya kupiga faini, sina mamlaka hata ya kusema kwamba mtungi wa zimamoto, sanduku la huduma ya kwanza, leseni na dereva wa akiba.
Yeah.
Sisi asasi yetu, sisi tunatoa elimu, sisi tunafanya utafiti, sisi tunatoa maoni, sisi tunawakilisha wananchi katika vikao na majadiliano mbalimbali kuhusu kupanga taratibu na sheria za usafiri nchini. Na sisi pia tunalinda na kuhakikisha kwamba haki na wajibu wa msafiri unatekelezeka. Kwa hiyo hayo ndio makubwa na malengo yangu ya mimi. Kwa nini sorry.
Pole sana.
Kwa nini niliamua kufanya hivyo? Ni kuunga mkono ili ajali zisiweze kuendelea kuwepo. Ajali nyingi zinaweza zikatokana na sababu mbalimbali, na mimi kuamua kusafiri usiku ni kuiangalia barabara usiku inakuwaje.
Naam.
Kwa hiyo niliyoyaona mimi, magari ni mabovu, yamepata matatizo na hitilafu, ni kitu cha kawaida, lakini yanabaki kwenye maeneo yale kwa muda mrefu.
Yeah.
Hilo ni moja. Jambo la pili, alama za kuonyesha kuna gari bovu pahala fulani hazitoshelezi. Jambo lingine nililoliona, mamlaka hii TANROADS hawafanyi management ya barabara zao. Ukifika pale, nilizungumza mwanzoni, kutoka Mikumi kuna sehemu inaitwa Msimba, kutoka Msimba kuna sehemu inaitwa Iyovu. Barabara inaanza kuonekana ni nyembamba, yani nyasi ni kubwa, unaweza ukatobolewa jicho na mti.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wanataka wafanye management, wafyeke nyasi na miti. Si wana eneo kubwa road reserve? Si unajua road reserve ina umbali gani kutoka katikati ya barabara?
Yeah.
Umbali wa kutosha kabisa. Kwa hiyo yale maeneo yaweze kusafishwa. Ndicho nilichosema. Kama mtangazaji huko hapa unielewi, sasa hao wananchi wengine huko watakuwa wamenielewa kweli tunachokiongea hapa? Yaani mimi nazungumza na wewe kama mtangazaji, lakini mimi najibadilisha, mimi nakuwa nazungumza na wananchi kupitia wewe. Kwa hiyo kama una maswali yoyote ndugu mtangazaji kwa umbali huu, naomba uniulize.
Ni kitu kizuri pia. Tunaamini pia tafiti huwa inakuwa na mapendekezo. Ni mapendekezo gani ambayo mmeandaa hata mkazifikisha kwenye mamlaka husika ziweze kufanyiwa kazi?
Mapendekezo ndio kama haya katika majukumu yetu, kwamba tunatoa elimu, tunatoa maoni, alafu tunatoa na ushauri kwa mamlaka. Ndio anayosema. Nimeanza nyuma, kabla ya TANROADS kulikuwa kuna agency nyingine, sijui ni Molem, sijui zilikuwa zinaitwaje. Tulikuwa tukiziona kabisa kwamba kama ni mfereji pale kuna mto kuna nini, inachimbua chimbua kidogo, na tena wakati barabara nyingi zilikuwa ni za vumbi na mvua zilikuwa zinanyesha pia. Lakini kwa hiyo ndio maana nimerudi tena kusema kwamba tunaomba serikali kupitia vyombo iweze kuvijengea uwezo kwenye highways, kuwe na zahanati masaa 24, kwenye highways kuwe na vituo vya polisi. Sio kwamba mtu kafumaniwa, mtu kapigwa, mtu kaibiwa. Yani kuwe kuna polisi idara nyingine kwa ajili ya kuweza kuangalia masuala yale ya kibarabarani. Yani wanakuwa wako barabara wako hapa, wao wanakuwa wako hapa. Tuache kutegemea hivi vituo vingine vya wilaya, sijui polisi ni mkoa wabaki. Ndio maana mpaka nafika wakati nataka labda Mheshimiwa Rais atafute agency nyingine ya kupambana na masuala ya ajali. Nimezungumza huku kwenye nani taasisi za ukimwi, nimezungumza wanyamapori, nimezungumza madawa ya kulevya. Kwani agency si zipo? Kwani ukimwi si uko chini ya Wizara ya Afya? Si ni ugonjwa ule? Kwa nini sasa kuna nani? Kuna mamlaka ya kudhibiti ukimwi? Sisi tunataka mamlaka ya kudhibiti ajali. Yaani kama afande hapa kuna msafara, afande hapa kuna jambo gani, kuna wahalifu, tusiwa yani tuwapunguzie, tutafute tena kitu kingine au hao hao lakini wagawanyike. Sijui kama hujanielewa mtangazaji.
Unaongea na mtazamaji lakini na imani unaeleweka.
Kama mtangazaji ana swali, toa namba hapa mimi nijibu maswali. Na mimi vipindi vya nusu saa kuanzia leo nitakuwa sifiki, mimi na mambo mengi.
Yeah.
Kipindi kinapokuwa kifupi sasa nashindwa kuelezea, nashindwa kutoa maoni, nashindwa kujibu maswali. Hata kama kuna mtu atanload apige simu aniulize. Hata kama kuna mtu wa zimamoto, mtendaji wa polisi aniulize. Tukae hapa tujadiliane, watu wa afya. Hivi sasa hivi tukienda kuangalia hizi first aid wiki imekwisha, ni kichekesho, nikishakwambia mpaka sirudi tena. Kuna makontena ya kuwekea maandazi, kuwekea matunda, ndio first aid kit ya wasafiri wa usafiri wa Tanzania.
Yeah.
Au vyenyewe hauna vyenyewe mpaka akatafiti mtu mwingine tusubiri?
Mlitumia gari gani katika kufanya tafiti yenu? Mlitumia usafiri wa umma au wenyewe binafsi?
Hapana, nimetangulia kusema kaka, ndugu mtangazaji, ningeamua kutaka mtu anisaidie mimi kufanya ile kitu nisingefanya mwaka huu.
Nimetaja hapa, ningeenda hata kanisani, hata msikitini, nani angenipa gari na mafuta? Mimi nafanya shughuli hizi kwa kujitolea mimi mwenyewe, kwa kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais kwamba uchumi huu tunaotaka kuuzungumzia hautawezekana kama usafiri hauwezekani. Bila usafiri mimi nisingekuwepo hapa. Bila usafiri wewe mtangazaji usingekuwepo. Yaani usafiri ndio wazungu wanasema it's the backbone for the economic growth. Haiwezekani bila usafiri, yani chochote. Hali yetu ya usafiri bado inahitaji nguvu za ziada. Sisi kama shirika la Umoja wa Haki za Wasafiri ni shirika huru la kiraia, sio la kujipatia faida, halina mlengo wa kisiasa, sio la kidini, halina ubaguzi, walemavu, watu wote tunataka usafiri wetu uende kuwa salama. Tuokoe lile pato la taifa badala ya kwenda kuwawekea watu vyuma. Sasa badala wewe kusubiri ajali itokee uchukue watoto wapeleke si Marekani, tuunge mkono sisi tuzuie ajali isitokee. Prevention is better than cure. Afande aliyotoka hapa kazungumza mambo yale yamenigusa sana. Wao wana mambo matatu.
Naam.
Wanatoa onyo, wanakupa elimu, na ukishaonekana hueleweki unapata adhabu. Sasa ndio tunataka tuunge mkono hayo mambo. Sasa sisi kama wasafiri wenyewe tukikaa tu pembeni tukiwaachia peke yao hawataweza. Tanzania tuko zaidi ya milioni 52. Kwa hiyo na usafiri umeshakuwa hapa, mimi ninavyozungumza usafiri, kuna barabara, kuna reli, kuna maji. Juzi unaambiwa ice inaingia ziwani, wewe sijui unajisikiaje? Mara unakaa kidogo unaambiwa sijui treni inagongwa na basi. Hivi kweli kale kabasi kanaweza kakaigonga treni kweli kabisa? Inawezekana? Kwa nini wasiweke mageti? Kwa nini wasiweke vizuio? Kama kweli mwendo kasi ni hatari, kwa nini yanakuja magari ya mwendo kasi? Haya magari ya wagonjwa mbona yanaenda kasi na yanafika? Mbona misafara inaenda kasi na inafika? Hapa kunakuwa kuna matatizo mengine tunatakiwa tuyaondoe. Na nimekuambia takwimu za usafiri duniani, nchi zetu zinazoendelea zina magari machache kuliko nchi zilizoendelea, lakini sisi huku tunapata ajali nyingi zaidi kuliko hizo nchi za wenzetu walioendelea.
Francis, kama Mlimani TV tunatamani kuona yale ambayo unayapigania yanafanyiwa kazi. Ulifanya tafiti ya mara ya kwanza na tulikuwa wote hapa. Nataka kufahamu ilileta matunda gani, na mara mwisho uliniambia kwamba utapigana kuhakikisha unapeleka kwenye mamlaka husika yale mapendekezo ambayo mliyofanya yafanyiwe kazi. Katika tafiti ya mwanzo kuna chochote ambacho ulikipeleka mbele ya mamlaka na kikafanyiwa kazi au ukapewa ahadi yoyote?
Hiyo nimefanya hivyo na namshukuru, nimepeleka ile taarifa kwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, na umeona wiki ya Nenda kwa Usalama ya mwaka huu imekuwa ni ya tofauti.
Naam.
Wiki ya Nenda kwa Usalama ya mwaka huu sio ya kuuza stika, ni ya kukagua magari, na ina mapendekezo mengi, hata yanayoyazungumza ni kutekeleza yale yale. Taarifa hii imekwenda kwa afande IGP, taarifa hii imekwenda kwa waziri wa uchukuzi. Kwa hiyo taarifa hii imekwenda, najua nikipeleka kwa waziri wa uchukuzi maana yake SUMATRA wanapata, TANROADS wanapata.
Yeah.
Nashukuru sana serikali inaniunga mkono. Na hata katika ujio wangu huwa hapa, viongozi wote wa kitaifa wanajua leo niko hapa na ninakuja kufanya nini. Serikali hii inasikiliza, serikali hii inaunga mkono. Kwa hiyo ndio maana na mimi nakuja hapa with a maximum confidence kwamba nakwenda kuzungumza na wasafiri kwa ajili ya tija za taifa. Na hata hapa sasa hivi labda kitu kingine nishukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kutenganisha Wizara ya Nishati pamoja na mambo ya madini. Niwaombe hawa watendaji wakuu kwa maana ya waziri wa nishati na naibu waziri Dr. Kalemani pamoja na Mheshimiwa Subira Mgalu.
Yeah.
Magari kwenda kujaza mafuta huku yakiwa na wasafiri, hilo ni changamoto kubwa, na kutegemea mdhibiti na hii Wizara ya Uchukuzi tumeshindwa kufanya maamuzi. Kwa hiyo kwa sababu wao wako kwenye idara ya nishati, watusaidie gari yoyote ya wasafiri ikipewa huduma ya kujaziwa mafuta, watusaidie kufungia kile kituo. Kwa sababu gani tunasema hivyo? Athari zinaweza zikatokea pale kwenye kituo, bora kituo kile kiungue na mafuta yake kuliko watu.
Kuliko watu.
Kwa hiyo hilo jambo ni la miaka mingi, lakini kama limeshindikana. Sasa hatuwezi kumwambia afande Muslim aweke tena trafiki kwenye vituo vya mafuta, atanishangaa. Sasa atawagaweje sasa askari?
Kama lina tija unaweza ukatoa ushauri. Yeah.
Kwa hiyo mengine ni kusaidiana.
Yeah.
Ni kusaidiana kwamba kama gari zinaambiwa zisijaze mafuta zikiwa na wasafiri, hatumkomoi mwenye gari, hatumkomoi askari, hawamkomoi mimi mwenyekiti.
Yeah.
Ni kwa ajili kulinda usalama wa wale wasafiri. Kwa hiyo hilo jambo niombe kabisa, kama ni ombi langu maalum kwa Mheshimiwa Waziri wa Nishati Na nimekuja hapa, naibu waziri wa nishati anajua leo niko hapa, na nawapongeza sana kwa juhudi zao ambazo wanazozifanya na hatua wanachukua. Umeme ulikatika hapa masaa 10 Tanzania. Ninazungumza kwa sababu bila umeme hata sisi watu wa usafiri hatuwezi kwenda. Taa za barabarani zitawakaje?
Naam.
Pampu za mafuta zitapatikana wapi? Kwa hiyo vitu hivi lazima tuungane mkono. Ndio maana hii sekta ya usafiri siku moja nilishachambua hapa, nafikiri ni kwenye kituo, kuna wizara 11 zinaingia humu ili usafiri uweze kufanikiwa. Kwa hiyo kwa kuyasema haya, ninategemea kabisa tunaweza tukashirikiana kwa pamoja, au kama madhara yale sasa hivi hayapo, basi magari yaendelee kujaza mafuta huku akiwa na wasafiri.
Tukiwa tunaelekea ukingoni, ni changamoto gani ambazo umezipata kupitia tafiti yako ambayo umeifanya?
Tafiti hizi ni ushirikiano tu, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, hawa wenzetu wa taasisi nyingine, kwa mfano wa makampuni, wateja wa zile bidhaa zao mimi nawaita wasafiri, lakini wao ni watumiaji wa bidhaa zao. Kwa hiyo tusaidiane kwa pamoja ili tuweze kutuwezesha sisi tuweze kufika mbali, kwa sababu sisi ni tofauti na kama mimi mwenyekiti na wenye viti wenzangu wengine. Wenye viti wenzangu wengine wanaitishaga mikutano na wanachama. Mimi wanachama wangu nitawatoa wapi? Mimi unafika stendi, huyu hapa anauza dawa, huyu hapa anafanya promotion, huyu anahubiri. Kwa hiyo mnapata changamoto kubwa. Ubungo kwa siku moja magari yanayotoka na yanayoingia unatambua ni mangapi? Ni magari mengi. Yaani sasa hata rasilimali watu kusema kwamba wewe panda kwenye gari ili uende unatoa elimu hapa mpaka pale, pia na yenyewe nimejaribu, lakini naona bado haipati tija. Na kitu kingine pia, nyinyi watu wa habari, tunatakiwa tuangalie kwa namna gani ili jambo ni endelevu.
Naam.
Sio jambo la mimi kuja hapa leo mwezi wa 10 sijui tarehe ngapi leo nije tena mpaka litokee janga lingine. Tuangalie kwa mfano, nyinyi kituo chenu ni tofauti. Nyinyi ni Mlimani TV, elimu kwanza. Tuwe na vipindi kabisa, tuhakikishe kwamba kunakuwa kuna vitu vinakuwa endelevu. Muda huu nazungumza hapa, hata mtoto wangu wa chekechea hayupo nyumbani, yuko shuleni.
Naam.
Kwa hiyo ninajua hata ya mambo nayo yaongea kwa sehemu kubwa sana, ujumbe unaweza usifike. Tutafute muda maalumu tuweze kutengeneza hivi vipindi, muwe hata unaweza ukarudia hata vikarushwa siku za mapumziko au mida kidogo ya watu wametoka makazini, kwa sababu watu wengi sana hawajui haki na wajibu wao. Na hili swala tukilifanya
Pole sana.
kwa namna hiyo litaleta tija.
Francis, mimi nakushukuru sana. Pole sana, pole sana. Nakushukuru sana, na kwa sababu muda wetu sio rafiki, tutayafanyia kazi mapendekezo ambayo umeyatoa kuhusiana na muda, lakini pia kuhusiana na marudio ya vipindi, huku tukiamini kwamba ni jambo lenye tija kwa taifa. Mtazamaji, ni Francis Mugasa, nilikuwa nazungumza naye hapa. Yeye amefanya tafiti kuangalia masuala ya usalama barabarani kutoka Dar es Salaam mpaka Njombe. Ameweza kutoa vitu ambavyo umevipata kupitia tafiti yake na mapendekezo ambayo ameyapendekeza kupitia tafiti yake. Lengo kuu ni kuhakikisha tunakuwa na usalama wa kutosha katika masuala ya usalama barabarani, na lengo kubwa pia ni kuepukana na ajali ambazo kwa kiasi kikubwa zinasababisha vifo na kwa kiasi kikubwa zinasababisha ulemavu kwa watu na hatimaye watu wengi kushindwa kutimiza ndoto zao. Nikushukuru kwa kuweza kunifuatilia kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka wakati huu nahitimisha kwa siku hii ya leo. Jahala sehemu ya kwanza nilikuwa naye Koplo Samuel Ludamila, tulikuwa tunaangalia matumizi sahihi na salama ya barabara kwa madereva. Ni wajibu wetu kila Jumatatu tunakuwa na mada za usalama barabarani, kwa hiyo ni elimu ambayo tunaizingatia ipasavyo, huku lengo letu ni kupunguza ajali za barabarani. Nikushukuru pia na kwa kuendelea kututazama, lakini pia nishukuru timu nzima ambayo imeshirikiana nami katika kipindi hiki, lakini pia unaweza kutupata kwenye mtandao kupitia YouTube ukiandika Mlimani TV, basi utaweza kukuta mahojiano haya kupitia mitandao yetu ya kijamii. Asante na kwaheri.